Mafanikio. Tangu nilipokabidhiwa Dayosisi ya Tarime tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 na kuhamia Tarime rasmi tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2021 hadi Desemba 2022, nimeshuhudia mafanikio yafuatayo. Moja, ongezeko la waumini na washiriki katika dayosisi. Idadi ya watu wazima kutoka 5089 ambao nilikabidhiwa hadi sasa napoongea watu wazima ni 5564, sawa na ongezeko la watu 475 kwa mwaka mmoja. Hili ni jambo la mafanikio makubwa ambalo Mungu ametusaidia kuongeza watu 475. Lakini wakati nakabidhiwa idadi ya watoto ilikuwa 2076, lakini hadi leo hivi ninaposimama kanisa letu lina watoto wapatao 2391, sawa na ongezeko la watoto 315 kwa mwaka. Hii ni jambo la ajabu, lakini la kumshukuru Mungu sana. Nilikuwa najaribu kutafakari, pengine kwa sababu dayosisi yetu haina shida ya chakula. Watu wengi wamezaliwa sana kwa mwaka huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ongezeko hilo la watu wazima hujumuisha watu wapya waliomwamini Yesu Kristo wakabatizwa, ambao tumewabatiza kwa mwaka mmoja ni 398. Waumini wa kukaribishwa kutoka madhehebu mengine ya Kikristo waliohamia kanisa la Mennonite kwa mwaka huo uliopita ni watu wapatao 67. Ndio maana tuna kauli inasema, rudi nyumbani kumenoga. Lakini waumini waliotubu na kurejea upya katika imani ya Kikristo, kuna watu waliokuwa wametengwa mbali na kanisa, ni watu wapatao 10. Kwa mchanganuo huo, hadi kufikia Desemba 2022, dayosisi yetu ya Tarime ina jumla ya watu wote, watu wazima na watoto, kwa sasa 7955. Na ikiwa kwamba jumla ya waumini watu wazima ni 5564 na watoto 2391. Ongezeko la watu wa mikono. Wakati nakabidhiwa dayosisi hii, idadi ya wachungaji waliokuwa kazini ilikuwa 22. Na hadi sasa naposimama tuna wachungaji walioko kazini 25, sawa na ongezeko la wachungaji watatu ambao tumeweka mikono kwa mwaka uliopita. Kwa ongezeko hilo sasa, dayosisi yetu ya Tarime ina watu wa mikono wafuatao. Moja, dayosisi inayo askofu mmoja ninayeongea. Tuna wachungaji walioko kazini 25, tuna mashemasi walioko kazini 11, tuna wachungaji wastaafu 4, tuna mjane wa askofu mmoja Mama Elizabeth Bilai, tuna mjane wa mchungaji mmoja Mama Raheli Turuka. Ongezeko katika sakramenti za kanisa. Idadi ya washiriki wa meza ya Bwana wakati nakabidhiwa, waliokuwa wameshiriki meza ya Bwana kwa mwaka ule uliokuwa umepita wa juzi ilikuwa ni 1468, na hadi leo tunapoongea kwa mwaka jana uliopita walikuwa ni 2842, Sawa na ongezeko la watu 1374 kwa mwaka mmoja. Hili kwetu ni mafanikio pia. Idadi ya watoto waliowekwa wakfu wakati nafika mwaka ule walikuwa ni 54, lakini hadi hivi ninavyosimama kwa sasa, kwa mwaka uliopita watoto waliowekwa wakfu ni 315, sawa na ongezeko la watu 261 kwa mwaka mzima. Idadi ya ndoa zilizofungwa za Kikristo wakati nafika mwaka ule zilikuwa ni 4, lakini hivi ninavyoongea mpaka sasa mwaka uliopita idadi ya ndoa zimefika 22, sawa na ongezeko la ndoa 18 kwa mwaka uliopita. Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa na ndoa ambazo zilifungwa mwaka ule zilikuwa ni 4, lakini hadi kufikia sasa zimeongezeka 18 na kufikia 22. Ongezeko la idadi ya majimbo. Kutokana na ongezeko la waumini, matawi mapya na mkakati wa kusogeza huduma ya Injili karibu na wahitaji, tumeongeza idadi ya majimbo yetu kutoka majimbo 19 niliyoyakuta na sasa tunayo majimbo 26. Mafanikio mengine, nimefanikiwa kufanya ziara ya kujitambulisha majimboni iliyoanzia jimbo la Sirari tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, na mnamo tarehe 18 mwezi wa 12 2022 nilihitimisha ziara yangu katika jimbo la Nyakongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumejitahidi kutembelea majimbo yetu yote 26 katika dayosisi kwa mwaka mmoja. Tunamshukuru Mungu sana katika jambo hili. Namshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika katika majimbo yote 26, pia kwa mapokezi ya heshima na ukarimu mkubwa tuliofanyiwa. Mungu awabariki sana sana. Naomba niseme hili jambo kwa kweli, muda mwingi tumekuwa ni watu wa kutoa machozi na kulia. Tulipokwenda majimboni tumepokelewa mapokezi ya heshima na watu wamejitolea kweli, na saa nyingine tulishindwa kabisa hata kutoa neno la shukrani. Viongozi wenzangu wanakumbuka tulikuwa tukiwaachia waweze kutusemea kwa niaba yetu. Lakini jambo lingine tuliofanikiwa kufanya kwa mwaka uliopita, tumefanikiwa kujenga msingi wa nyumba ya askofu katika mtaa wa Rebu pale Tarime. Jambo lingine, tumefungua akaunti ya mfuko maalum wa maendeleo ya Dayosisi ya Tarime. Namba ya akaunti ni hiyo 30 41 00 39 47 3 katika benki ya NMB tawi la Tarime. Kwa sasa akaunti hiyo ina jumla ya shilingi 2,005,400 kwa mujibu wa bank statement niliyonayo hapo mezani. Hizi pesa, hii akaunti haiguswi kwa jambo lolote. Tumejiwekea nidhamu hiyo kwamba hii ni pesa kwa ajili ya ujenzi. Mwelekeo wetu wa 2022 hadi 2027, miaka mitano. Moja, tumejipanga kutekeleza kipaumbele cha kwanza cha Dayosisi ya Tarime kwa kupanda makanisa mapya katika vijiji ambavyo havijafikiwa na kanisa letu la Mennonite Tanzania. Ili kufikia lengo lililokusudiwa, idara yetu ya uinjilisti imetambulisha maeneo ambayo yatafikiwa ndani ya kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka wa 2022, 23 hadi 2027, pamoja na kutambulisha wainjilisti watakaohudumia makanisa hayo kama ifuatavyo. Moja, tunakusudia kufungua kanisa Lebu Tarime ambalo kanisa hili litasimamiwa na mwinjilisti Lea James. Kwa hiyo tunakusudia kwamba mwanzoni mwa mwaka huu kama tulivyoanza tuwe na kanisa limeanza pale Rebu ambalo litasimamiwa na mwinjilisti Lea. Lakini pia tunakusudia kufungua kanisa Gamasara kutokea jimbo la Nyandoto ambalo litasimamiwa na mwinjilisti Samson Magwega. Tunakusudia kufungua kanisa Kiongera kule Susuni ambalo litasimamiwa na Samuel Okoa. Lakini tunakusudia pia kufungua kanisa Mburwa Kemakolere Ambalo litasimamiwa na Daniel Francis. Lakini tunakusudia kufungua kanisa lingine Mwara kule Kilibo litakalofunguliwa litakalosimamiwa na Samuel Msale. Kanisa lingine tunalokusudia kufungua ni Nyamesangora Matongo ambalo litasimamiwa na Eliudi Charles. Lakini mjini kati pale Kemambo tunakusudia tufungue kanisa, kimsingi litasimamiwa na Mwalimu Suleimani Mugini, katibu wa vijana. Tunakusudia pia kufungua kanisa ambalo lilikufa pale Masurura pale Mlale ambalo litasimamiwa na mwinjilisti Joseph Isaya. Tunategemea kufungua kanisa Kemarera Nyamwaga ambalo litasimamiwa na Yohana Danieli. Lakini tunakusudia kufungua kanisa lingine Kerende kule Kemambo litafunguliwa na Ibrahimu Mwita. Lakini tutatazamia tena kufungua kanisa lingine Nyasalicho kule Nkende ambalo litasimamiwa na Zakaria Daniel. Maeneo ambayo hatujapata watu wa kuyahudumia ni kama yafuatayo: Rozana iko jimbo la Kemakolele, Kibaso jimbo la Itilyo, Tagacha jimbo la Nyakonga, Borega jimbo la Kibweye, Guisarara jimbo la Mlale, Magoma na jimbo la Soroneta. Huko hatujapata watu wa kuweza kusimamia ili tuweze kufungua kanisa huko. Elimu kwa wahudumu wa Injili. Tumefanikiwa kufanya mawasiliano na uhusiano wa karibu na chuo chetu cha MTCA ambapo tumefanikiwa kupata nafasi za masomo kwa watumishi na vijana wa dayosisi yetu kama ifuatavyo. Tuna vijana wanasoma kule. Moja, kuna mtu anaitwa Samuel Okoa, huyu anatoka Susuni. Kuna mtu anaitwa Daniel Mwikwabe anatoka Pemba, Shemasi Johni Waitale anatoka Sirari, Mchungaji Yakobo Shabani anatoka Kilibo, Shemasi Charles Samuel anatoka Goronga, Mwinjilisti Daudi Lauriani anatoka Tarime, Mwinjilisti Ezra Mwita anatoka Kemambo, Mwinjilisti Joseph Isaya anatoka Tarime, Mchungaji Thomas Marwa anatoka Nyakonga, Shemasi Daniel Makuli anatoka Matongo, Zabuloni Sangali anatoka Itilyo, Daniel Moono anatoka Itilyo, Zakaria Daniel anatoka Kinyama. Hawa ni watu ambao sasa wako chuoni wanaendelea na masomo, na sisi tayari tumeshawapangia vituo vyao vya kazi wanapokuwa wanaendelea na masomo.